Miongoni mwa stori za usajili zilizopo mjini ni za Simon Epigori Msuva kuhusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kama ilivyo kwa tamaduni za usajili kwa klabu zetu kubwa, mambo huanza kama yalivyoanza sasa, kisha baadaye yanakuwa ni kweli. Leo kazi yangu ni moja tu, nayo ni kukupa tafsiri ya kiufundi juu ya usajili wa Msuva Simba. Kupitia uchambuzi huu nitakwambia, je, usajili wa Msuva utalipa? Simba kweli inamhitaji mchezaji kalba ya Msuva? Tutaona kama Msuva atafiti kwenye falsafa za Pablo. Lakini kubwa zaidi nitakwambia kama usajili wake ni hitaji la kocha kutokana na ripoti yake au ni maamuzi ya viongozi pekee. Ili kupata majibu ya maswali haya yote, baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Msuva dimbani. Kama utakuwa umemfuatilia kwa karibu Msuva tangu akiwa Azam, kisha Moro United, baadaye Young Africans, kisha Difaa Hassan El Jadida ya Morocco, na baadaye kutimkia Wydad Athletics Club ya huko huko Morocco, kisha ukamtazama tena akiwa na timu ya taifa, utabaini kuwa Msuva amecheza kwa mafanikio akiwa kama winga tereza ya kulia kuanzia Azam hadi Yanga, na baadaye akaanza kubadilika na kuanza kucheza katikati kama mshambuliaji wa mwisho na namba 10 akiwa Difaa El Jadid, Wydad Athletics na timu ya taifa. Mabadiliko haya yanatoa hitimisho kuwa Msuva ni winga, lakini pia anamudu kucheza kama mshambuliaji. Kasi, uwezo wa kushuti, kupiga vyenga na kukimbia katika maeneo ya wazi ndizo silaha zake kubwa zinazomfanya atumike katika nafasi hizo mbili kwa mafanikio makubwa. Msuva ni miongoni mwa wachezaji wenye jicho la mbele na mtazamo wa kushambulia muda wote. Takwimu zinaonyesha Msuva ni mzuri wa kucheza 1-2, kwa maana uhatari wake upo zaidi akifanya mikimbio katika maeneo ya wazi kuliko maeneo yenye msitu mkubwa. Ukitazama tena takwimu utabaini kuwa Msuva ni mzuri pia katika mipira ya 50 kwa 50 angani kuliko ardhini. Kwani ukichukua takwimu za klabu bingwa msimu uliopita akiwa Wydad Athletics utaona kuwa Msuva ana asilimia 75 za kushinda mipira ya 50 kwa 50 angani, huku ardhini akiwa na asilimia 57. Lakini pia takwimu zinamkataa Msuva kwenye mipira mirefu, sio mzuri wa kupiga mipira mirefu kwa usahihi. Hii ni maana tosha kuwa Msuva ni mzuri wa kupokea mipira mirefu kuliko kutoa, na hii ndio sifa kuu ya mchezaji mwenye akili ya kushambulia muda wote. Kiujumla naweza kusema Msuva sio mchezaji wa mpira burudani, ni mchezaji wa purukushani muda wote kukimbizana. Ana muda mchache sana wa kuchezea mpira, ana muda mwingi wa kushambulia lango la mpinzani, na ndiyo maana anayemkaba anatakiwa kuwa na mapafu ya mbwa na roho ya paka. Swali: je, atafiti katika Simba ya Pablo? Simba ya Pablo ni Simba inayoshambulia katika vipindi vya mpito, kwa maana huwaachia wapinzani kuwa na mpira kisha kuanza mipango ya kuwapora katika ukanda wa karibu na lango lao. Wakiupata huwashambulia kwa kasi na kushtukiza katika nyakati ambazo walinzi wake huwa hawako katika maeneo tahususi ya kiulinzi. Simba ya aina hii inahitaji wachezaji wenye pesi kubwa wakiwa na mpira na bila mpira. Simba hii inahitaji wachezaji mambweha wenye uwezo wa kukaba kwa nguvu na kupora mpira. Simba hii inahitaji wachezaji wenye uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka kwa kupiga na kupokea pasi, lakini pia kuwa haraka kuyafikia maeneo muhimu na kumaliza shambulizi ndani ya sekunde 6 hadi 8. Kwa sifa hizi ni majibu tosha kuwa Msuva anafiti katika falsafa hii, lakini changamoto itakuwa ni nafasi atakayohudumu pale Simba. Swali: ipi nafasi ya faida kwa klabu? Ni yeye kucheza kama winga au mshambuliaji?
Msuva ana tabia nyingi za Kibu Denis, na maanisha Msuva na Kibu ni mapacha wanaotofautishwa na rasta, lakini kiufundi ni mchezaji mmoja. Aina zao za pressing, attacking mentality na kasi ndani ya dakika zote 90 ni sawa. Kibu ni winga, lakini pia anatumika kama mshambuliaji. Ni sawa kabisa na Msuva anavyotumika. Kibu anaonekana kuwa hatari zaidi akicheza kama winga inayochezea ndani kuliko pembeni, kwani anahitaji umbali mfupi kutoka pembeni kuingia kwenye box la mpinzani, lakini pia analazimika kufanya hivyo kutokana na eneo la katikati kukosa nguvu ya ushambuliaji. Hivyo kuchezea ndani kuna maanisha anaweza kusaidia umiliki wa mpira katikati, lakini pia kuziba mianya kwa wapinzani kumiliki dimba. Msuva ni mzuri akicheza kama Kibu, na cha ziada kwake ni uzoefu na intelijensia ya mchezo alionayo. Uwepo wake utasaidia hasa katika eneo la ushambuliaji. Uwepo wake na kasi yake kutailazimisha safu ya ulinzi ya timu pinzani kubaki naye chini muda wote. Hawatotaka kumpa nafasi kubwa ya yeye kukimbia. Hadi kufikia hapa naweza kusema usajili wake utakuwa ni wa kulamba dume, lakini pia ni matarajio yangu kuwa utailipa zaidi Simba katika mashindano ya ndani na kimataifa. Hofu yangu ni moja tu. Sajili nyingi za staili hii huwa sio kwa mahitaji wala mapendekezo ya kocha, na usikute hata ripoti ya Pablo bado haijatoka. Hivi unajua mchezaji huenda akawa ni mzuri na viongozi wote wakajiridhisha kuwa ni mzuri, lakini akakosa ushawishi na mazingira ya kutumika na kocha. Hii ipo, na mara nyingi katika mazingira kama haya makocha hujikuta wapo kwenye shinikizo kubwa la kumpa nafasi mchezaji huyo hata kama hafiti kwenye falsafa zake. Hii huenda sio kwa Msuva, lakini sio namna nzuri ya kufanya usajili kwa klabu kubwa kama Simba. Klabu kubwa hutumia ripoti ya benchi la ufundi kusajili na sio mahaba ya kiongozi. Kwa leo acha niishie hapa, niandikie hapo chini nini matarajio yako ya Msuva ndani ya Simba? Jibu lako litawatia moyo viongozi kukamilisha usajili wake haraka au kuachana naye. Hadi wakati mwingine, kwa heri.